Kijana nimempata ameahidi kuja kunichumbia.
Kijana umempata ameahidi kuja kukuchumbia?
Ndio mama.
Kijana gani huyo?
Wa hapa hapa kijijini.
Familia yake unaijua?
Ndio naijua, ingawa sijaijua kindani zaidi ila naijua.
Tabia za kijana huyo?
Sijazichunguza kindani zaidi, lakini naamini ni sio mbaya.
Nisikilize nikwambie. Vijana walio wengi anapokuwa ana shida na binti, wamesomea udanganyifu. Anapokuwa na shida na binti, kuingia kwa gia ya kuchumbia na kuoa. Nadhani unanielewa.
Nakuelewa.
Anapokuwa ametimiza kile anachokitaka, hususan kukutaka mapenzi na wewe kumkubalia, habari ya kuoa inakuwa imeishia hapo. Hivyo na kuomba uwe makini. Narudia tena na kuomba uwe makini, usijichanganye. Kama ni muoaji kweli, utamuona mwenendo wake. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mama.
Wengi hukutongoza, akitimiza ahadi yake anakuacha solemba. Kuwa makini, nawategemea sana wanangu. Sihitaji aibu katika nyumba hii.
Usijali mama.
Basi Mungu atie wepesi, ni jambo la heri.
Haya mama.
Kaka, samahani sana kwa kukuchelewesha. Najua saa hizi ungekuwa unaenda upo kijiweni kule kwenye kahawa.
Unajua maradhi yangu.
Ndugu yangu, kile kilio chako cha kila siku ambacho ulikuwa unalia, nafikiri leo kimekwisha. Nimezunguka huku na kule, nimetafuta, sasa nimepata tunda. Muda si mrefu utakwenda kutoa posa.
So nashukuru sana mdogo wangu kwa maamuzi ya busara uliochukua, lakini nilikuwa naomba nikuulize swali moja tu. Huyo binti umemchunguza, ni sahihi kwako?
Hakika ni sahihi, tena ni mzuri, mwenye amani, upendo na ni mtulivu. Nahisi atanilea
Na vipi familia yake?
pia na familia yake nayo ina imani na nimeichunguza.
Ninaweza nikaifahamu?
Ndugu yangu, mbona bado mapema mno? Usijali bwana, nitakwambia siku ikifika.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri katika maamuzi hayo uliyoyafanya. Ujue sisi wakubwa zako tunapenda kuona umefanya jambo zuri. Naona nakutakia baraka zangu kwa moyo mmoja, sina kinyongo. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Asante sana, lakini unajua kwa sababu gani? Nataka niongeze chuma na mimi hapa ili kije kumsaidia kazi shemeji.
Anaionyesha huyu Fitina. Fitina anatuletea tabia ya kishetani ndani ya nyumba hii. Nimemkuta Fitina kichakani akiwa na mwanaume, wamekumbatiana.
Kasimama kichakani wamekumbatiana na mwanaume.
Wamekumbatiana. Hivi wewe unapokaa na wale watoto huwa unawafundisha tabia gani?
Hapana mume wangu. Nimeshakaa na mabinti wale zaidi ya mara 5 nikiwahusia kuhusu maisha, nikiwapa mifano ya mabinti wenzao waliozaa watoto majumbani, mimba za utotoni.
Unasema kweli?
Ndicho ninachokwambia.
Siamini. Nakwambia siamini.
Naomba uniamini mimi.
Wewe
Nilishakaa nao zaidi ya mara 5 nikiwafundisha maisha ni nini.
tabia hii, tabia hii, tabia hii isijirudie. Nadhani umenielewa.
Mume wangu, naomba unisamehe mimi kwa niaba ya watoto. Nisamehe mimi. Nitakaa nao kwa mara nyingine tena, nijaribu kumuuliza ni wapi ulipomkuta. Nisamehe mimi.
Nimekusamehe pamoja na wao, lakini tabia hii isijirudie.
Haitojirudia. Nimewaiteni hapa nyie wote wawili, hasa wewe. Hivi familia hii unataka kuionyesha nini? Na nilikuelekeza nini kuhusu mchumba uliyekuja kumnadi humu ndani ya nyumba? Mchumba uliyempata, uliyemnadi hapa nyumbani kwamba umempata mchumba wa kutaka kukuchumbia, kwa nini unaongea naye vichakani? Ni aibu gani unayotaka kuileta humu ndani? Kwa nini unataka kuidhalilisha familia hii? Mbali na kuonwa na baba yako, ni watu wengi wamekupita ukiwa unaongea naye kichakani. Kama ni mchumba mwema, kwa nini uongee naye kichakani asifike hapa nyumbani? Naomba ukae kimya, sitaki kusikia sauti ya mtu wa aina yoyote humu ndani. Nadhani ulilolifanya unalijua. Inamaanisha kwamba mimi sijui kulea. Sijawapa maelekezo dhidi ya maisha. Sijawaambia mabinti humu kijijini wanaharibikiwa kiasi gani. Hamuoni wenzenu walivyobeba watoto wa mimba za utotoni? Sihitaji kuona tabia hiyo humu ndani.
Ila mama,
Nasema kimya, nimekataa, sitaki kusikia sauti ya aina yoyote. Nadhani mnanielewa. Huko mitaani ni gumzo. Kwa kuwa mimi sijui kulea. Sijawawekeni kikao hapa nikawafundisha maisha ni nini. Sihitaji kuona tabia hiyo humu ndani. Nadhani niliwaambia kila kitu. Vijana walio wengi ni wadanganyifu. Angelikuwa ni mwema kwako, asingeongea na wewe kichakani, angekuja hapa nyumbani. Kama ni mwema kwako, atakuja nyumbani, ataongea na wewe, atafikia mwafaka wa kuoa au kutoa posa. Naomba kila mtu ainuke akafanye majukumu yanayomhusu kule.
Mdogo wangu, ujue umenikatisha tamaa na umenidhalilisha sana. Leo nimekutana na Baba Fitina, amenieleza kila kitu kuhusu wewe. Sasa naomba uniweke wazi, ipi dhamira yako? Kwa sababu ulikuja ukaniambia, oh kaka, nimepata tunda ambalo muda si mrefu utaenda kupeleka posa, lakini hadi saizi kimya. Naomba uniambie.
Lakini mume wangu, hata kama ndio uchumba, sio haraka kiasi hicho. Hata hivyo mzee hajatumia busara.
Hata kama hivi watambua ni jinsi gani mimi naheshimika hapa kijijini.
Kaka, Ni kweli kaka, lakini najua yote ni kwa sababu yule ni mzazi na hakuna mzazi anayependa labda mwanaye aharibikiwe. Ila hata hivyo mzee alinikuta niko pale njiani nimesimama na binti yake, hakujua tunazungumza kitu gani. Kaka yangu, nataka nikuahidi kitu. Amini hichi ninachokwambia, kuwa Fitina ninampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Nafikiri hata shemeji tunaongea naye mengi. Unajua, kwa sababu tu kuna mambo fulani sijaweka sawa hapa, ningali nayasubiri. Ila amini hili kwamba ni lazima nitakupa fedha upeleke posa kule. Hii nakuahidi, Fitina nampenda sana na nitahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Fitina amekuwa mke wangu wa ndoa.
Ndio mpenzi wangu, mimi nimekuwa sielewi, nyumbani wananisumbua sana tangia umesema utaleta barua mpaka leo hii. Yaani naona kama unanidanganya nyumbani, yani wamekuwa wanaongea sana. Sasa mimi nahisi kama tunadanganyana.
Sikiza nikwambie, unanisikia? Naomba nitazame. Hivi unahisi ndani ya moyo wangu kunaweza kukaa na dalili yoyote ya uongo kukudanganya?
Hata kama unajua umekaa muda mrefu sana mpaka nyumbani washaanza kulalamika.
Hapana. Naomba unisikize. Tina, naomba uniamini. Unajua haya yote yamesababishwa na kuna mambo fulani tu nilikuwa naweka sawa hapa, ndio maana yamesababisha yote na kuchelewa.
Unajua miaka kila siku unaniambia hivyo hivyo, kila siku vitu sijaweka sawa, vitu sijaweka sawa, kila siku.
Basi nataka nikwambie kwa siku mbili tatu hizi ni lazima barua ingie na ni kwenu. Ya, mwambie mama kwamba siku tatu hizi kutakuwa atapata wageni.
Ameshakupiga taarifa
Umefurahi mwenyewe?
sana.
Ndio.
Haya, sawa.
Umefurahi. Kaka,
Naam.
nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo ambalo nataka nikueleze, na nikaona si vema kwamba nilicheleweshe, nije labda nikwambie jioni. Ile swala ambalo ulikuwa unanipigia kelele kila siku, sasa leo imefika hatima yake. Nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na ile swala la kina Fitina. Sasa nimeshajichanga changa, nimepata kile kiasi ambacho ulichonieleza, na nakupa nafasi sasa ya wewe kuandika barua na kuipeleka kwenye familia ya kina Fitina.
Sawa mdogo wangu. Kwanza mimi nashukuru sana, umeufurahisha moyo wangu. Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Umejipanga vizuri? Maana najua masuala ya kupeleka posa, si unajua nani taratibu zake.
Kaka, nafikiri ulishanieleza kila kitu, na ule utaratibu ulioniambia ndio nimeufuata. Nimejipanga vizuri kabisa, na kile kiwango ulichoniambia nimekipata. Kwa hiyo uwanja ni wako.
Sawa. Mimi nakutakia kila la heri mdogo wangu, unafanya vizuri.
Ila isipokuwa nitatafuta wazee hao wawili ambao tutashirikiana nao kwenda huko.
Asante sana.
Hata mimi nimefurahi kusikia hivyo. Nadhani ingekuwa ni vizuri mdogo wangu akafika katika familia hii mapema. At least amsaidie shemeji yangu kazi hapa nyumbani.
Nilijua tu anapenda kamseleleko sana.
Ni kweli, ni kweli. Na si kukusaidia tu kazi, bali kuongeza familia izidi kuongezeka, ukoo wetu uwe mkubwa zaidi.
Haya, sawa.
Mimi nilikuwa nataka naenda kidogo kule juu maeneo ya shule kule, nafuatia lile swala la Mwalimu Juma. Nafuatia kwa sababu si niambia kwamba tumwambie kile kile kiasi.
Kile kile kinatosha.
Sawa. Haya, sawa.
Haya mdogo wangu.
Mimi ngoja ni.
Haya.
Mume wangu, leo nina taarifa nzuri ninayotaka nikufikishie inayohusiana na binti yetu Fitina.
Ndio.
Ni wazi nimeongea naye akanifikishia taarifa kuhusu yule kijana aliyemwahidi kumchumbia. Ameongea na yule kijana akamwambia afikishe taarifa kwa wazazi kwamba kesho hapa kwetu kuna ugeni kwa niaba ya kuleta barua ya posa. Nadhani ni yule uliyemkuta amesimama naye kule njiani.
Basi kwa kweli jambo la muhimu sana.
Ndio
Na nafikiri ametuheshimisha.
sana
Tunamkaribisha.
sana.
Isipokuwa ingekuwa vizuri niende nikamwite mzee mmoja ili tushirikiane.
Mzee gani huyo?
Si mzee Swaibu yule Mwarabu yule Mwarabu yule.
Mzee Swaibu. Sawa kabisa. Yule mteja wako wa kahawa?
Ni
Lakini ni mapema mno. Nadhani ungewaarifu hao wakati wa kupokea mahali.
hivyo.
Ingekuwa nzuri zaidi.
Lakini hata yeye akiwepo si mbaya.
Basi maamuzi unayo wewe.
Ndio. Mimi kama mume ni kweli na asante sana.
Ruksa. Na
Vipi wale wakulima walikuja?
wakulima walikuja, lakini mvua ilikuwa nyingi, hawakuweza kufanya kazi yoyote. Walichokifanya tu ni kuokota ngazi zilizodondoka.
Na Fitina alienda kule.
Fitina alikwenda shamba, ndio akakagua eneo lote, ila alikumbuka tu kuleta yale mawesi ya lita 5 yaliyokuwa yamebaki shamba.
Ndio vizuri. Yaani Fitina ana adabu sana.
Kweli kabisa, na ndio maana wanataka watunyang'anye binti yetu kwa sababu wameshamuona juhudi zake.
Mimi niko ridhaa.
Kwa kweli kama itakuwa kama ilivyopangwa, sijui nitapita njia gani kwa furaha.
Ndio yale maneno utayakumbuka.
Ndiyo.
Mama kapata baba.
Naam, na baba hapa.
I see. Ndio.
Karibuni.
Ah, bwana asante mzee.
Nashukuru sana.
Ndio.
Naam.
Barua yenu tumeipokea na ninadhani tutaijibu hivi karibuni.
Aha. Ah, kwa kweli mzee wetu tunashukuru sana.
Ndio.
Ah, ni kweli mzee, kama unavyojua kiongozi wetu wa umma Aisha tuhusia, wewe mwenyewe kwenye vitabu naangalia baba yangu. Jambo la heri linapoingia nyumbani mwako basi lijibiwe haraka. Kwa kweli mzee tunakushukuru.
Hiyo haina shida.
Ndiyo, ndiyo.
Tutaijibu tu.
Na hata hivyo mzee wangu, kama unavyojua mdogo wangu aliona hakuna familia iliyo sahihi kwake kama familia yako.
Bila shaka.
Sawa, msiwe na shaka.
Ndiyo baba.
Mimi au sisi tunafahamu kabisa ndoa ni nusu ya dini.
Bila shaka baba.
Kwa hiyo jambo hili litafanyiwa haraka iwezekanavyo.
Amina, amina baba, amina, tunashukuru sana. Mungu atufanyie wepesi.
Na alafu na siku simuoni mwenyekiti, vipi anaumwa?
Tunakuomba tu. Hey, mwenyekiti mimi mwenyewe na siku
Mwenyekiti yupo, sema tu hapiti mitaa hiyo ya chini, anapita tu hapa kwa sasa.
yupo. Ah, ndiyo.
Kwanza vipi lile swala la michikichi iliishia wapi?
Ninavyokumbuka bila shaka atakuwa analishughulikia.
Bwana, kuna taarifa mimi ninazo nazisikia sikia kwa wananchi kwamba mwenyekiti anatoza watu hela kwa sababu ya hiyo michikichi. Hili nalo likoje?
Ila mimi kwa taarifa nilionayo ni kwamba kwa agizo la serikali wanasema kwamba kila mwananchi ambaye mwenye uwezo wa kuikuza ile michikichi apewe bure.
Ndio tunavyojua.
Na hata pale Kihinga kuna utaratibu ni kwamba wewe ukienda unapewa mbegu, unaikuza ile michikichi wewe mwenyewe. Ni bure, hamna malipo yoyote. Lakini Bulombora ndo kuna utofauti kidogo. Wenyewe wanaikuza wao wenyewe, isipokuwa mwananchi anakuwa anatoa kiasi kidogo cha gharama, tena ni cha bei nafuu, ili akakuze ile michikichi.
Ndio.
Lakini mimi nashangaa mwenyekiti, ili swala naliendesha kwa malipo, wakati sivyo hivyo agizo la serikali linavyohitaji.
Lakini sasa pamoja na hivyo, ina maana kwamba yaani nazungumzia hilo mnalosema kwamba wanatoa bure. Hata ukiwa na hekari mbili kweli wanatoa bure.
Hata tatu mzee, mbili tena wanatoa bure, mradi uikuze tu, mbegu wanatoa bure.
Wanatoa bure. Lakini nashangaa sisi tulitozwa pesa, nikasema siwezi kulipia mimi michikichi iliyotolewa na serikali kwa niaba ya wananchi. Ha?
Kwa hiyo mzee naye mwenyekiti mumwangalie mzee.
Sasa sikilizeni,
Ndio.
hukumu yake iko karibu, uchaguzi unakaribia.
Basi nadhani ndio hicho tu. Maana watu hawawezi kulifumbia macho hilo. Kitu cha ajabu kabisa.
Haiwezekani. Fitina mwanangu, mimi na mama yako kama wazazi tumekuita hapa na ni kwa ajili ya kukukumbusha yale ambayo mama yenu anakukumbusha kila wakati. Kumbuka kitu kimoja, tumekwisha pokea barua ya posa. Nafikiri unakumbuka. Tafadhali jitahidi uwe na msimamo ule ule mpaka utakapoingia nyumbani kwa mumeo.
Sawa.
Ni sahihi mwanangu, unatakiwa uyazingatie hayo anayokuambia baba yako. Nakumbuka nilishakaa na nyie nikawaasa kuhusu maisha, nikiwakumbusha kwamba vijana walio wengi ni wadanganyifu. Pia tusidanganyike na barua ya posa, inaweza ikageuka kama nilivyokuambia.
Asanteni wazazi wangu. Mimi nimewaelewa na naahidi sitakwenda kinyume na maneno mliyoniambia.
Ndivyo.
Nitazingatia yote mlioniambia wazazi wangu.
Mungu akutilie wepesi katika hilo. Naona mmekaa mmetulia wanangu, mko na pilika za chai.
Ndio mama.
Nimefurahi sana leo, nimeona nikae kwa mara nyingine na mabinti zangu. Naomba niwaase kitu, hasa huyo mdogo. Leo lipo kwako hilo. Nadhani majibu ya dada yako umeyaona. Barua imo ndani ya uchumba. Kumbe unatakiwa na wewe usiniaibishe. Lakini pamoja na hayo, kupata barua ya uchumba si kwamba tayari amemaliza. Inaweza ikageuka hiyo. Iko hivyo. Kwa hiyo mnatakiwa mjitunze, msije mkaniaibisha nikaonekana sijui kutunza, sikuwalea vizuri, sikuwaasa. Nategemea kidolidoli kutoka kwenu, nisije nikamwagiwa mchanga badala ya poda.
Tena mama, kama kwangu unakipata asubuhi mapema. Simu yangu mimi nimeweka kwa ajili ya mume wangu,
Si mwingine. Nitafurahishwa na hilo sana, maana nitanenepa mpaka meno. Naombeni muwe makini,
Sawa.
nawategemea sana.
Yaani shemu, nakuletea chuma. Acha kabisa.
Shemu na vituko. Inaonekana mdogo wangu atakuwa na raha kweli yani.
Sasa kwa nini si nani? Afu wewe huyu mamake na huyu amekuja hapa anasema kwamba aende kwa.
Waende. Nasri, nendeni nyumbani.
Mshindikize mwenzako. Nendeni mkacheze kule.
Pelekeni simu, peleka hiyo simu nyumbani.
Naumwa. Wewe nani? Umwambie mama yako alete ndizi, umesikia?
Chukua simu ile pale.
Nendeni.
Pelekeni. Hai dukani mwende. Nendeni.
Sema. Yaani nisipokuhurumia wewe siwezi kumhurumia yoyote yule, sababu nikiumwa wewe ndio unasumbuka, unanitengenezea maji, unafanya nini?
Naona mtu na shemeji yake mnapiga story. Ewana, hata kama ni kutekwa sio hivyo mdogo wangu.
Eh? Nimetekwaje ndugu yangu? Sasa nisipomjali shemeji yangu, nimjali nani? Eh? Hapo vipi? Mbona leo umekuja mapema sana?
Si unajua mdogo wangu, nimeona muda umesha tumia saa 6 hivi, nikaona acha niende tu nyumbani nikale. Vipi lile swala umeshalifuatilia?
Ile swala nilifuatilia. Inavyoonekana mzee Juma na mzee Dabo wana migogoro ya mashamba.
Ina maana wameshindwa kutuuzia ile michikichi.
Yaani haitowezekana kwa sababu mpaka migogoro yao itakapoisha. Nimeambiwa kesi yao ipo kwa mwenyekiti.
Sasa tutafanyaje?
Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa nafikiria ni bora tu tungeenda tukamalizia zile ngazi zilizobaki, kwa sababu wale mabwana wa Sido wanahitaji sana mawese. Walinipigia simu jana na juzi, wakaniambia vipi, mbona kimya, tunahitaji mafuta hayo. No.
Sawa, hamna tatizo, tutafanya hivi. Vipi mke wangu? Chakula tayari?
Nilishakwambia mimi sihitaji kabisa hicho kitu. Sitaki kumsumbua mama kijacho wangu huyo kwa muda huu na wakati huu. Mwacha tulie. Huu ni wakati wa danger zone kwake. Nilishakwambia kuhusu swala la chakula, niulize mimi hapa. Tumeshakula bwana, sio unaosha vyombo. Chakula chako kipo ndani.
Nashukuru.
Mwache atulie.
Endeleeni kupiga story. Mmetekwa.
Ndio matatizo yenu nyinyi. Mwenyewe si ulinifundisha. Unapenda kula huyo.
Dadangu, yaani unajua wewe ni msichana ambaye unabaki sana katika hichi kijiji chetu. Wewe mwenyewe unajua wasichana wengi wamepata mimba za utotoni, wasichana wengi wanaolewa bila msichana wao, na 100% wanapata aibu tu wazazi wao. Lakini dadangu, wewe umepata bahati ya kupata mchumba, ndio kama hivyo amekutolea barua, Mungu akijalia wanatoa posa, unaolewa.
Haya bwana.
Nisikufiche, natamani sana nipate bahati kama ya kwako.
Usijali mdogo wangu. Cha msingi ni kujitunza tu. Kuwa makini na wanaume wa ajabu ajabu, wala usijali, utapata tu wa kwako alo sahihi.
Yaani nakutamani kama nini? Natamani mimi ndio niwe wewe.
Wala usijali, ya kwako itafika. Wala usiwe na haraka wala nini. Muda ukifika utapata alia wako sahihi.
Siku moja moja na sisi unakuwa unatuachia baraka.
Yaani wewe umeona siwezi kuondoka kabisa bila kula.
Sasa kila siku unaondoka bila kula, kila siku unaondoka bila kula. Hapana.
Yaani umeng'ang'ania mpaka nimekula.
Leo kidogo nimefurahi.
Sawa, sasa mi bwana sijaja kukawia. Swala lililonileta ni kuhusiana na ile la zoezi la nini? Zoezi la ndoa lililopo mbele yetu. Vipi mpaka sasa hivi imefikia wapi bwana? Siku zinakwisha hizi.
Sasa sheria jamani, tena mimi bila shaka unamjua mama vizuri, ni mtu anapenda ya juu ya juu,
Mamangu mko.
wala usiwe na wasiwasi.
Naamini mama ashafanya mipango yote.
Iko vizuri sana. Lakini sisi unajua, kwanza ni muhimu kunipa taarifa kwa sababu wewe ni mwenzangu. Sasa tusije tukaharibu, kwa sababu kuharibikiwa kwako ndio nimeharibikiwa mimi, na kuharibikiwa kwangu umeharibikiwa wewe. Kwa hiyo ni lazima uniambie umefikia hatua gani na mimi nikueleze nimefikia hatua gani. Kwa upande wetu sisi pale nyumbani nafikiri kutakuwa sherehe yoyote kubwa, tutakuwa tu kawaida basi, kwa sababu kaka aliniuliza vipi bana, kutakuwa kuna sherehe, kutakuwa, nikamwambia hapana. Hivi visenti ninavyovikusanya kusanya ni kwa niaba ya mke wangu atakayefika hapa, na nilikuwa nimepanga ukifika tu ni ukabidhi mtaji ili uanze kufanya biashara ya mawese. Nataka ufanye biashara ya zao la mchikichi. Unachukua mawese huku unapeleka mjini. Ya, unajua tena.
Itakuwa vizuri zaidi. Maana ukiangalia mimi mwenyewe mpambanaji, mume wangu mtarajiwa mpambanaji. Kwa naamini maisha yetu yatakuwa vizuri sana.
Kwa hilo wala hata sina shida. Sina shida. Nina mwanamke jembe, shupavu, chuma, wanamuita kipepeo.
Haya bwana.
Mke wangu wewe ni mzuri. Mke wangu ni mwanamke mzuri sana.
Haya.
Una macho mazuri, tia. Sio siri, yani kila nikikaa hivi
Asante, maana wewe ukianzaga sifa zako haziishi leo.
lazima nikusifie, asiyesifia chake jamani.
Sasa inatosha sasa, sababu mimi kila siku unanisifia, mwisho wa siku nitajiona bonge la mwanamke. Kumbe kawaida sana.
Sasa kwani unataka kujikataa?
Asiji.
Haya, mimi ngoja niondoke zangu bwana.
Kwanza mimi nilijua utakaa mpaka saa 1.
Hapana bwana. Unajua nini? Nilikwambia kwamba nitaenda, nataka niende kule shamba nikakusanya viazi. Nataka kesho kutwa nikamue. Kwa hiyo
Ah, wala mimi nakujuaga tu. Mimi nikijaga kwenu natakaga nikae, ila ukija kwetu dakika 2 umeondoka.
unajua nini? Ipo siku nitakuja nitakaa hapa afu nitalala. Kweli? Utanisalimia. Umesema mama amelala. Haina sababu ya kumsumbua. Sitaki unishinikize.
Ai.
Usinisindikize kwa sababu gani? Wewe si una kazi. Eh?
Jamani, hapo tu.
Sikiza nikwambie. Wewe umeachiwa kazi. Wewe fanya kazi. Ushatoa ndani kwa nikicha hapo umenisindikiza tayari.
Haya.
Wala usijali bwana.
Haya bwana.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante.
Ni kwema.
Kwema. Shikamoo.
Marhaba, pole na safari.
Ah, tumeshapoa.
Familia wazima?
Ah, salama kabisa. Na nini za hapa?
Namshukuru Mungu. Hatujambo, Mungu mwema.
Ndio.
Karibu sana.
Ah, asante sana. Asante.
Vipi huyu ushaonana naye?
Alikuwepo, sema ameenda kidogo chooni kidogo.
Salama. Mungu anatia wepesi. Mbona unaonekana kuchoka?
Sijachoka, nilikuwa nataka tu kupumzika kidogo.
Haya, niwaache muendelee na maongezi.
Sawa mama, sawa. Bado niko.
Haya.
Umeongea nini na mama?
Mimi sijaongea naye chochote kibaya jamani. Mama alikuwa amekuja kunisalimia tu. Kwani alikuwa amelala ama alikuwa ametoka?
Mimi sijui, nimetoka nje nashangaa nakuta amekaa. Lakini nahisi alikuwa ndani.
Niambie.
Mimi sina jipya. Karibu kwetu.
Nishajaa hapa kama pishi la mchele.
Niambie.
Mwenyewe. Safi sasa. Sikiza. Ujio wangu bwana hapa ni kwamba na kitu nataka unisaidie.
Gani?
Kitu chenyewe ni kwamba nataka bwana unisaidie masuala ya shamba kule. Unajua kakaangu ni mgonjwa sasa hivi na shemeji naye tena hajiwezi.
Shemeji kwani anasumbuliwa nini?
Shemeji ni mjamzito, si unajua?
Sijamaanisha shemeji yako wewe, shemeji yangu mimi.
Ah, kaka. Nahisi itakuwa ni malaria kwa sababu jana nilitapika sana. Yes, tosha sasa hivi nafanya kazi nyingi sana peke yangu kule shamba.
Nakuja kusaidia nini? Niambie tu wazi. Mtoto huko umeshajiandaa naenda kufanya kitu gani kweli?
Nitakuwa na shimbi kidogo pale ya kukamua kwanza. Kusaga kusaga ngano, kusaga. Nikamue mawese.
Sio. Tuko pamoja. Nitakuja.
Takuja.
Mimi na wewe tena.
Unajua ninapokuwa nafanya kazi na kuangalia hivi, nakuwa na nguvu kweli.
Haya bwana, sio mimi nitakuja.
Sawa. Bora hivi.
Zumbe.
Masinga.
Yeye huyo. Huyu Zumbe huyo. Zumbe. Ni wewe. Haki ya Mungu. Ni yeye bwana. Zumbe. Zumbe.
No.
Haki ya Mungu. Yaani siamini kama ni wewe jamaa yangu.
No.
Zumbe. Zumbe. Haki ya Mungu.
Wewe.
Nimekuwaje? Nimekuwaje? Zumbe nimekuwaje? Kufa kwa. Kufa wewe. Kufa wewe.
No.
Zumbe. Haki ya Mungu.
Mzee.
Ah, Zumbe, Zumbe. Niambie ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu. Shwari.
Ese. Uko poa lakini.
Shem.
Eh?
Ah, huyu mtu amefufuka huyu.
Aise, nilikuwa namsubiri sana kwa hamu hichi kiumbe hichi.
Shem. Hebu njoo kwanza. Njoo, njoo.
Haki ya Mungu. Njoo. Haki ya Mungu.
Yaani unajua kwanza naona kama siamini.
Aise. Yaani siamini kabisa kama umemuona huyu jamaa. Zumbe umekuwa na ndevu zote hizo umezitoa wapi?
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Eh? Zumbe.
Nataka nikajiunge na Al-Shabaab.
We, acha unimalize.
Nijiunge na Al-Shabaab.
Haki ya Mungu.
Tandolo ndondo. Aya la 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 la.
Ala nga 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 nga.
Tandolo ndondo. Ada da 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 da.
Ala nda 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 nda. We, chea.
Shika. Che.
Twende.
Para umeishi mjini umeshasahau ndugu yangu.
Twende. Ah. Ah.
Tandolo ndondo.
Ala nda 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 nda.
Tandolo ndondo. Da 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 da.
Ala nda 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 nda.
Enda.
Eh, tosha.
Twende.
Eh, tosha.
Twende.
Eh, twende.
Twende. Twende.
Twende.
Aya, mjinga huyu. Jem.
Yule jamaa.
Yule niliyokuwa nikikwambia, niliyokuwa nikikueleza, pacha wangu mimi, kijiji kizima hichi hakijui.
Haki ya Mungu. Aise, huyu bwana nilikuwa nakula ugali na muona kwenye glasi. Huyu jamaa nijitembea na sema iko mfukoni mwangu.
Ah.
Haki ya Mungu.
Bwana Mazinga, mambo vipi ndugu yangu?
Aise bana, safi ndugu yangu.
Aise, karibu sana.
Habari za hapo?
Eh bwana, hapa tunamshukuru Mungu.
Mnaendelea vizuri?
Sisi wote ni wazima, umetukuta, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Eh? Eh. Aise.
Eh bwana, mjini watu wazima.
Eh bana, wote tuko vizuri kabisa. Vipi na huyu ndo Shemni?
Hapana.
Eh?
Mke wa blaza. Blaza Tabanza pale.
Ah. Yule mlikuwa mnafanana na matumbo we.
Ah! Aliyekuwa akitukuta geto anatukimbiza shule, shule.
Eh, ndio mbio. Eh. Aise Shem. Hongera sana bwana.
Eh bwana, vipi?
Hongera sana.
Kuna chochote? Kuna chochote?
Ah, bwana. Mimi tena.
Eh.
Mimi.
Ndugu.
Mimi niko vizuri.
Twende kwanza tukatulie ndani.
Niko vizuri.
Shem, andaa chochote.
Aise, haki ya Mungu.
Andaa chochote. Andaa chochote. Shem, andaa chochote. Andaa chochote. Nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa kama nitaonana na wewe.
Kweli.
Ndugu yangu.
Lakini ndugu yangu naona unakosea. Kweli unakosea kwa sababu wewe umekaa kijijini miaka yote uko hapa. Mimi niko mjini. Hata kusema bana njoo nyumbani hapo chukua namba simu nipigie unijulie hali. Hakuna. Kweli Zumbe?
Ndugu yangu, huwezi amini. Ni mara kadhaa nimekuwa nikija hapa kwa mjomba namuulizia. Lakini mjomba ananiambia kwamba hajapata nafasi ya kuongea na wewe. Aliniambia sijui ulikuwa nchi gani, sijui ulikuwa mkoa gani. Ndugu yangu umekuwa ni mtu wa ruti tu.
Unajua mjomba anapenda sana matani. Mimi mjomba juzi nafikiri nimeongea naye. Akaniambia bana ile hali ya mshipa bado inamsumbua. Sasa unajua mimi nimepita pita sana mambo ya medical haya. Katumia dawa za kienyeji ya mshipa bado umemgomea. Mjomba mimi nakuja. Sasa kabla sijapanga safari kuja huku mjomba akanipigia simu. Kwa bwana ndugu yako huko anataka kuoa. Unaona? Nani Zumbe akasema we usiniambie. Zumbe anataka kuoa. Akasema anataka kuoa. Sikai mjini naenda kijijini. Hivi mguu nimekufuata ni wewe. Hamna cha mjomba wala cha nani. Mguu ni wa Zumbe kuja kwenye ndoa yake.
Kweli.
Haki ya Mungu nakwambia. Eh?
Ndugu yangu nafurahi sana.
Sikuachi. Mimi sikuachi temu hii.
Tunaenda
Unafunga ndoa nachukua wewe mke wako.
mjini.
Nini? Alafu nirizike.
Ndugu yangu, yaani usione hata upara.
Hata mimi sikuachi.
Unaona hata upara? Nabeba migazi sana.
Unasema kweli?
Nafanya kazi kama greda ndugu yangu hapa.
Sema umefikia hatua hiyo?
Yaani kama kweli utanisaidia kunipeleka mjini na mimi angalau nikasafishe macho, nianze kujipaka lotion, ning'ae kama wewe. Ndugu yangu.
Sasa nisipokusaidia wewe nimsaidie nani? Eh? Una ndugu tofauti na wewe hapa kijijini?
Ndugu yangu.
Eh? Wewe ndugu yangu bwana. Wewe relax.
Nataka nikaone magorofa ndugu yangu.
Mimi nasaidia tu watoto kwa watu nisiowajua wanatoka wapi wanaenda wapi. Na wasaidia. Sema sio ndugu yangu nikuacha hapa. Mimi siwezi kukuacha.
Mimi na mke wangu mjini.
Wote mjini.
Huyu mwanamke ana bahati mwanamke. Baba nina chuma.
Eh?
Na mwanamke balaa.
Acha basi.
Kijiji kizima hichi mrembo ni yeye.
We.
Mwanamke akikohoa tu utafikiri kama vile sauti ile ya milindimo ya Bikidude zamani.
Ila kukubali wewe, lakini ni mweupe.
Nataka ukamuone shemeji yako.
Wacha basi.
Na mtoto mkali sana kijiji kizima hichi.
Ah, Zumbe.
Nakukubali wewe.
Acha kabisa mzee. Yaani sasa hivi nimechukua kifaa.
Hapa hapa kijijini.
Malaika wa peponi.
Wacha wewe.
Kila nikikaa kwa kweli nikimwangalia mtoto ana jicho zuri.
Ni mweupe lakini.
Ah, mimi nitaoa mwanamke mweusi. Tangu zamani na wakataa vibaya sana. Yaani kama nilivyokuambia ile tulizo la moyo, asali wa moyo wangu, amani yangu niliyokuwa nikikueleza kwamba yupo shemeji yako nimempata sasa hivi ambaye ananifanya zumbe kidogo nikae kwa amani katika hichi kijiji. Ndio hapa. Huyu anaitwa Fitina, ni shemeji yako, ndio yule mchumba wangu niliyokuambia.
Yuko vizuri.
Hakika nilichagua chombo.
Mimi nimeona kweli ndio kuchagua.
Fitina. Huyu bwana anaitwa Bwana Masinga. Katokea zake huko mjini. Lakini katika watu ambao wananifahamu mimi nje ndani, kindaki ndaki wanaita wao, kuanzia udogoni mpaka ukubwani, ni huyu bwana. Tumeanza naye kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Mchezo wetu ni huu. Usimuone hapa alivyo. Alikuwa mwizi wa embe za watu jamaa huyu.
Wewe nikumbusha mbali wewe.
Alikuwa mtata huyu bwana huyu. Ah, acha sikwambie. Alikuwa ni mtata vibaya sana. Alikuwa mwizi, yani mwizi mmoja wa hatari.
Ese.
Umeona?
Umenikumbusha mbali sana. Umeona kipindi naimba maembe kwa mzee Kisiki kule.
Ndugu yangu, mzee Kisiki mwenyewe sasa ashakuwa marehemu.
Ah, usiniambie.
Kweli. Alifariki bwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mzee amefariki?
Alifariki bwana. Na zaidi alikutwa amekufa ndani kwake. Yaani kijiji kizima hichi kilizizima.
Ese mzee. Lazima. Lazima.
Huwezi amini ndugu yangu.
Yule mzee kwa muungwana sana.
Ah, sana. Sana.
Yule mzee alikuwa anapenda watu mno.
Yule kwa mtu wa watu.
Mimi nilikuwa nafahamu kwanza sana kumibia yule mzee.
Sasa mambo ya utoto bwana. Shemeji yako huyu. Kwanza alikuwa mgomvi. Alafu alikuwa ananiingiza mimi kwenye matatizo. Sema akienda huko anachokozana, alafu anakimbilia kwangu sasa. Akimbilia kwangu sababu mimi nilikuwa mzee wa manati. Anajua kwa vyovyote vile. Nitaanza manati. Mimi ndo nilikuwa wewe shule nilikuwa mtata. Yesu alikuwa mzee wa komando. Yaani unaona huwa sipendi afanye kazi kabisa. Yaani bora kazi zote nifanye mimi. Yeye
Amina amekubali. Sasa shemeji tena jamani, vitu zote afanye kazi gani? Basi jembe.
Asitaki apate shida.
Shemeji una raha wewe. Haki ya Mungu. Yaani mpaka unafikia hata kujifungua. Huyu bwana ashazeeka.
Ah, hakika. Ila sasa nilichomwambia kitu hichi. Mimi nitafanya shughuli zote kwa kipindi hichi. Ila ukashusha ukaletea hicho kiumbe ulichokihifadhi huko. Bala lake hilo. Yaani ni shamba kila siku.
Mpe muda naye relax bwana, mpe muda kunyonyesha.
Sasa naendaje shamba wakati bado ninalea?
Swala la kulea sitakuwa nakusaidia. Yeye yuko shamba, mimi nimelea nyumbani. Mtoto amelia. Kaka shamba.
Sasa hivi kazi ya kulea mtoto na kulima ipi hapo ni kubwa zaidi?
Ndugu yangu. Na basi anisaidia hata kidogo kidogo basi kwenda kulima.
Acha kwanza alee bwana. Wewe bado kijana bwana, pambana bwana.
Nimetumia nguvu nyingi sana tangu tumbo limeanza kulionona, nikamwambia stop kazi yako. Kupika, kufanya nini, kufanya nini ni mimi.
Sasa kwa maana hiyo miaka miwili ya kunyonyesha.
Utanilipa hiyo miaka miwili? Lazima na wewe nilipe.
Sasa huyo ni hiyo mwingine kwa upande mwingine sasa huko. Wewe si utaoa. Ukiweka hapa mke wako anatanasa ujauzito naye atamsaidia vile vile. Kwa itakuwa ni bila bila.
Bado umepata mtetezi. Umepata mtetezi ndugu yangu. Ndugu yangu, sasa hivi mambo yamebadilika.
Sana sana.
Sasa hivi mjini Kuna hizi simu zenu kubwa sasa hivi. Hadi kijijini sasa hivi zipo.
Sasa hivi zipo hata huku kwenu kwa sababu watu wanakuja mjini. Lazima wawe nazo.
Ila kubwa zaidi leo. Michezo tena tunaenda kwa Shem.
Yote lazima tucheze leo. Leo shemeji,
Utakuwa leo. Hawezi kusumbua wewe. Leo tu.
Upige shoti kwenye mtumbo huo.
Bwana, Shem. Sasa akija. Mimi leo sio siri. Sintokubali. Nataka nimwambie sababu Leo tunaenda leo tuko kwenye kaeka yetu.
Leo tuna.
Sasa akija mwambie kwamba leo mashineni kule
Leo tuache kwanza.
hatuache. Leo hatuache.
Hela. Sasa Shem, mimi nafikiri sijui kama baadaye nitarudi. Na naona kabisa kwamba mazingira hayako vizuri. Mimi kiasi kidogo hapa. Sasa hata kadebe kaunga.
Mtu na shemeji yake. Faida ya mjini. Shemeji, faida ya mjini.
Haki ya Mungu.
Faida ya mjini shemeji. Watu wanabadilika. Huyu hakuwa hivyo. Watu wanabadilika.
Filipo ananipigia.
Filipo ameongea, ameshapata taarifa kama umefika.
Filipo mzee nani? Anajua sikaambiwa.
Ha? Fanya jitihada sasa tena tuondoke.
Hebu ya tuondoke kwanza sasa. Huyu jamaa anajua atanisumbua sana.
Shem. Hapo kuna nami Shem. Na mimi kuna utaniangalia.
Ah, wewe acha bwana. Acha bwana. Eh bwana usimpe.
Shem, utaniangalia.
Usimpe.
Vijana wengi sasa hivi wamekuwa wajanja wajanja, wanajifanya wa mjini.
Sasa hao wameelimika. Kwa sababu tunaambiwa hivi, ishi mjini kwa gharama yoyote. Sasa kama walifanya mjini, hao wameelimika mwanangu. Inabidi na wewe ubadilike mzee. Sawa? Ila mimi nitakuchukua, nisha kupromise kwamba nitakuchukua pamoja na wao, utakuja nao mpaka wapi?
Kweli?
Mjini, mtakaa nyumbani kwangu mimi. Sawa? Hey! Yaani mtaishi maisha mazuri ambayo tofauti na hapa. Wewe unampausha mtoto wa watu maskini ya Mungu eh?
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Kaza mtoto apendeze.
Sawa.
Eh?
Ndugu yangu. Unajua nini?
Chombo hicho. Eh?
Kweli ni chombo, ni chombo.
Mimi nakubali nikimwangalia nasema mashallah hapa kuna mtoto.
Yaani nitamtunza kwa gharama yoyote ile.
Eh? Sasa tunataka kupambane sasa, gharama umekaa kijijini mzee. Yeye kuna maisha gani ya kumtunza huyu mtoto?
Lakini ndugu yangu, mimi ni kwa mambo mengine inabidi tusubiriane kwanza, yani tuongee tukiwa wawili.
Eh? We. Eh?
Mada iliyokuwa hapa ilikuwa ni kuhusu kwanza wale vijana. Wewe unaniambia nikutafutie
Tuangalie kwanza kilichopo mbele yetu, tuachane kwanza nao vijana. Vijana si wapo, tulikuwa wanahama. Shida ni huyu. Eh?
lakini
Wewe unamuonaje kwanza huyu?
haya masuala si ya kuzungumza mimi na wewe ndugu yangu.
Sawa.
Unajua kuna
Sasa huyu huyo kwanza huyu si mchumba wako.
ndio
Sasa unaficha nini? Mimi nakwambia hata kesho shule nikitoka, sawa, ujue jinsi gani ya kuishi naye, sawa. Pambana kwa sababu ya mwanamke kama huyu, kwa sababu mwanamke ni mzuri. Sawa. Na utakuja kudhulumiwa kwa sababu utabaki unalalamika kwa sababu iko hivi. Wapo wanamwazia huyu mwanamke zaidi anakufikiria wewe. Alafu wewe hapo ulipo humpi matunzo yoyote. Hebu angalia mwanamke alivyokuwa mzuri namna hiyo. Lakini hana hata makeup hakuna. Hapaki mafuta, sio ananukia mgando hata si. Shemeji, wala usio na wasiwasi shemeji yangu. Yaani kuwa na amani kabisa. Sawa? Na kwa kuonesha kwamba ni jinsi gani ninavyowajali, sawa? Mimi naanza mfano wa papa saizi. Nataka nikusaidie kitu.
unisaidieje?
Sio subiri sawa ninavyokusaidia. Kuna mtu anakataa msaada jamani. Wewe shika hii hapa. Unajua ndugu yangu.
Hii ya nini?
Hii itakusaidia bwana. Mimi ndio tushazunguka sana hapa kijijini mzee. Eh? Hmm?
Ya nini tena hii?
Wewe ndugu yangu chukua hiyo bwana. Eh? Sasa mimi yani kweli upata shida mimi niko hapa.
Hapana, mimi sina shida.
Eh? Yaani najua uko vizuri lakini hii itakusaidia mambo madogo madogo. Wewe umekamilika. Eh? Itakusaidia bwana. Lakini sio kwamba nimeishia hapa, hapana. Sawa? Mimi na wewe ni damu. Najua nini cha kufanya. Shemeji shika. Jitahidi kidogo upate mafuta, mtunguo na nini kidogo upendeze jamaa yangu. Hivyo yani, sawa?
Na
Zumbe. Sasa anyway, wewe pambania hao watu, sawa?
sawa.
Pambania hao watu afu mimi nafikiri jioni nitakucheki. Afu utanipa mrejesho wote, nitajiandaa wewe na shemeji yangu.
Sawa.
Naingia mjini au vipi? Sawa? Mimi naondoka. Shemeji.
Asante.
Haina noma. Wewe si damu yangu. Si uko na bro, uko na Zumbe. Aise poa mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Haya.
Sasa Fitina, kikweli mimi natamani sana nipate nafasi ya kukutana na wewe kama hivi, lakini najikuta kwamba muda unakuwa ni mchache, unaona? Na isitoshe tumekutana tu hapa, naona vile umeagiza sokoni, lakini ningependa siku moja tukutane tukiwa tuko wawili mimi na wewe. Naona kama itakuwa fresh sana. Tutakutana lakini eti.
Haina shida.
Haki ya Mungu. Sasa okay, ngoja basi tupe chetu kidogo itakusaidia kwenye maemezi yako kweli.
Asante.
Maemezi huko. Sawa?
Asante.
Haina shida. Kuwa na amani shemeji yangu.
Asante.
Sasa nikwambie kitu, sawa? Hivi umeridhika na maisha yao unaoishi nayo hapa? Mimi najua hujaridhika. Kweli kabisa, huwezi kuridhika maisha yale kwa sababu yaani sio mimi wa kwanza kukwambia, na mimi watu wengi tumeshakwambia juu kuhusu urembo wako. Lakini jamaa hawezi kukuhudumia. Sawa? Mimi sasa nataka nikufanyie kitu. Mimi kwanza nitakuchukua nitakutoa hapa kijijini nitakupeleka. Jamaa tunamwacha hapa. Sawa? Alafu cha pili ni kwamba wewe unatakiwa upendeze. Sawa? Unatakiwa ufanyaje? Upendeze. Nitakugharamia kila kitu unachokijua wewe. Sawa? Nitakupa simu. Ushatumia smartphone? Unajua smartphone? Nakupa simu kubwa. Sawa? Nakupa sasa hivi simu kubwa ambayo utakuwa ukinipigia simu pia.
Asante. Ya kwangu.
Hiyo ni smart. Hiyo ya kwako yote yote kabisa.
Asante.
Hiyo ya kwako. Hapo unanipigia unaniona live, yaani ukilala tu hivi unanipigia simu, halo baby, nakwambia halo, unaniona kabisa kuna hiyo simu. Humu uisheka paka na line, sawa? Hizi siku mbili sasa tumie kitu kitu jamaa sija kaiona. Maana atakuuliza maswali sio na. Mimi namaliza mchakato wangu hizi siku mbili. Twende zetu mjini. Sawa? Na nakupa na hela kidogo hapa ya matumizi. Ujitahidi ufanye fanye matumizi madogo madogo hapa. Chukua hizi hapa.
Asante.
Haya. Humo nimeshaweka line, sawa? Kila kitu kipo. Kwa hiyo mimi namba yako mimi nayo. Jioni nitakupigia baadaye tuongee. Sawa? Nenda sasa mama sikukuta hapa. Sawa? Nakupenda.
Nakupenda.
Haya.
Odi. Odi.
Karibu. Shemeji. Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi, wazima wote hapa?
Wazima, karibu ndani.
Ah, hamna. Singii. Vipi? Dadako yupo?
Ndio dada yupo.
Basi naomba uniitie.
Aya, namuita sasa hivi.
Ah.
Fitina.
Vipi? Fitina. Mbona sasa hivi sikuelewi? Unajua umebadilika sana. Alafu hata hivyo, kama jana ulikuwa hutaki kuja, ni heri ungeniambia tu mapema kuliko kuniweka pale. Nimesimama sana muda mrefu sana nakusubiria.
Hebu naomba nisikize kwanza. Mimi nishakwambia niache, kuna vitu vinanisumbua kichwani. Kwa nini unakuwa uelewi? Mtu akikwambia muache, muache kwanza. Mimi kuna vitu vinanivuruga, nipe muda basi.
Sikuelewi kabisa Fitina.
Usichokielewa nini hapa?
Si Fitina yule ninayemfahamu. Si Fitina yule wa mwanzo nilikuwa namjua. Umekuwa una hasira, umekuwa na jeuri, umekuwa na kiburi. Kwani kuna kipi ambacho nilichokosea? Tambua kabisa kuwa wewe ni mchumba wangu Fitina, lakini umebadilika sana.
Hebu naomba nipe muda. Niache kwanza. Alafu wewe muelewa pia. Uniache mimi, kuna vitu vinanichanganya kichwani. Naomba niache tafadhali. Hebu naomba nisikize kwanza. Mimi nishakwambia niache, kuna vitu vinanisumbua kichwani. Kwa nini unakuwa uelewi? Mtu akikwambia muache, muache kwanza. Mimi kuna vitu vinanivuruga, nipe muda basi.
Shem. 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 Mbona upo hivyo? Yaani tangia juzi nakuona hauko sawa kabisa shemeji yangu. Alafu sijakuzoea kwa katika hali hiyo. Una tatizo gani?
Hamna. Mbona niko vizuri tu shemeji.
Shemu, wewe unaongopea mimi? Nakujua vizuri. Nimeita sauti tatu hapo hujanisikia mpaka nakugusa. Matatizo gani?
Hamna tatizo lolote, niko sawa tu. Sema uchovu. Unajua tangu juzi yani najisikia niko vibaya vibaya, sijui malaria. Na nilipoamka asubuhi nikaanza kuanika mahindi. Sikia najisikia ovyo ovyo. Kama bora nije kwanza hapa, angalau punge upepo kidogo.
Asiyo fitina ashakorofisha huko.
Ah, shemeji. Hamna bwana. Fitina tuko naye vizuri tu bwana.
Kweli?
Kweli.
Haya. Mimi niko ndani.
Haya.
Uji ukichemka utaniita. Nitakuja kusonga ugali mwenyewe.
Ah, sawa. Enyewe dada, nimekusikia kila kitu. Kwa nini mjibu vile shemeji?
Ishia hapo hapo. Mahusiano yangu mimi hayakuhusu kitu chochote. Sawa? Tuelewane hivyo.
Sasa kama ulikuwa umtaki baba watu, kwa nini usingemkataa? Au ndio umempata shemeji mwingine?
Niwe nimempata shemeji mwingine au sijampata, wewe hakikuhusu kitu chochote. Wewe angalia kwa macho tu, waache hivyo hivyo. Usiongee kitu chochote kuhusu mahusiano yangu mimi. Vipi bwana? Alafu ni hivi, ole wako nisikie kwa mtu yeyote, iwe ndani au nje ya nyumbani, utanitambua mimi nani. Maana kuona unataka kunitangazia.
Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Wenzako wanalilia chumba, wewe unamkataa na kumdhalilisha vile nyumbani, unamtukana eti aondoke.
Yaani shemeji yako unayemfahamu wewe kabadilika, kabadilika mno. Yaani sasa hivi Fitina amekuwa ni mtu mwenye kisirani, jazba, dharau, jeuri, ananijibu majibu ya ovyo kabisa. Hataki kabisa hata mahusiano na mimi. Sijui amekumbwa na maswaibu gani. Baya zaidi, kila ninapomhitaji kwamba tukae chini, tatizo ni nini, hataki kuniambia.
Zumbe. Wewe ndugu yangu. Yule ni shemeji yangu. Sawa. Alafu kuhusu swala la mwanamke, mwanamke ni kiumbe ambacho niseme siwezi kukitofautisha sana na mfugo ukiwa uko nyumbani. Yaani unapokuwa na mifugo nyumbani lazima uwe unaikagua mara kwa mara kuhakikisha kwamba ni kweli kuku wangu yupo. Ila ukisha ukariri kwamba ikifika saa ngapi huwa arudi nyumbani, siku hata hapo hatakifika kwamba hatarudi nyumbani, wewe hutojua. Unaelewa vizuri? Ndivyo mwanamke jinsi alivyo. Mwanamke muda wote anakubadilikia. Na usimwamini sana mwanamke kupita kiasi. Itakuletea shida my friend. Ila tu iko hivi. Jaribu kutenga muda ukae naye. Huenda kuna kitu hapa katikati ambacho hujakielewa. Tumia muda mrefu sana kukaa naye, utapata kitu kutoka kwake.
Dada, nimekuita hapa, najua kila kitu. Nimekuona mara kadhaa sana na Masinga. Tena mkiwa sehemu zinazotatanisha. Hivi kwa akili zako unahisi yule Masinga anaweza akakuoa wewe? Na ukiwa unajua kabisa kwamba yule ni shemeji yako. Tena dadangu ulivyo huna haya. Unakubali kutoka na Masinga na unajua fika Masinga na shemeji ni marafiki. Tena ni kama ndugu. Dada yangu, unamwona yule mwanaume ni wa kawaida sana eh? Amekuheshimisha, amekupa heshima hapa kijijini kwetu. Kaja nyumbani kwetu katoa posa, eh? Kwa nini unataka kutudhalilisha nyumbani kwetu kiasi hichi? Kwa kukudanganya na kitu gani? Hicho ki smartphone au? Unahisi sijui kakupa nani? Nisikilize dada yangu, najua kila kitu. Tena nikiwaga nakwambia unajifanya ni mkali sana. Sikia, uchafu wako wote unaofanya ninaujua. Sasa basi, hakuna uchafu wako wote ambao nishai kumjuza mama, ila ukiendelea na huu upumbavu lazima nimwambie mama.
Dogo, dogo njoo basi tuongee mara moja.
Yaani shemeji, kitendo anachonifanyia dada yako hakika mimi sijakipenda. Ni kitendo cha kunidhalilisha. Hivi dada yako ni wa kunidharau mimi, wa kunivunjia heshima? Yeye anachokitenda anahisi yuko sahihi. Kwa nini dada yako anaamua kunifanyia hivyo? Hataki kunisikiliza, hataki kuniheshimu. Nikienda nyumbani kwenu hataki mimi nifike. Nikiupanga appointment ya kukutana naye hataki tukutane kabisa sehemu yoyote.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi sitamani tabia za dadangu Fitina zije zitie doa katika familia yetu. Sawa? Mimi niko pamoja na wewe tokea zamani na tulikupokea familia yote ya pale nyumbani kwetu. Sio, unanielewa? Ujinga anaofanya dadangu sio kwako tu, mpaka nyumbani kwetu. Fitina sasa hivi amekuwa haeleweki, Fitina amekuwa hashikiki, Fitina amekuwa haulizwi, ukimuuliza kitu na kujibu kwa ukorofi. Japokuwa mimi ni mdogo wake, lakini amekuwa tofauti na zamani. Sikia nikwambie kitu Shem, naomba nikuahidi leo. Kwanza kabla ya yote, Fitina sasa hivi anatumia smartphone.
Nini?
Anamiliki smartphone.
Smartphone? Ah. Smartphone nini?
Smartphone.
Si ndio ile simu kubwa kubwa zile za kunani? Touch watoto wa mjini wanaita.
Na mimi ninajua shemeji yangu wewe uwezo kununua ile simu huna. Hiyo simu atakuwa amenunuliwa na bwana. Sasa shemeji usilie. Usilie. Usilie sasa.
Kwa nini sasa ananifanyia hivyo lakini?
Shemeji, subiri kwanza, usilie.
Unajua jinsi gani mimi ninavyompenda dada yako shemeji.
Hapana, usilie.
Fitina ni kunifanyia hivyo lakini kwa nini? Kwa nini Fitina ni kunifanyia hivyo?
Shemeji, angalia watu wanapita, wewe ni baba mzima una ndevu zako, usilie mbele za watu.
Sawa shemeji, mimi nampenda dada yako. Hivi ngoja kwanza, mimi nimemkosea nini Fitina? Nimefanya vibaya mimi kuleta mahari kwenu?
Hapana, hujamkosea chochote na nyumbani wanakupenda wote. Kasoro wewe Fitina amejifanya mchanganyikiwa na maisha.
Shemeji, nisikize nikwambie, Fitina ni wakunilipa malipo ya namna hii. Mimi najituma kijijini hapa, napambana kwa sababu yake. Lakini kwa nini anataka kuniumiza? Au mimi ni mbaya sana shemeji?
Hapana, wewe sio mbaya shemeji yangu, wewe ni mzuri.
Eh? Hata kama mimi ni mzuri, kwa nini Fitina ananifanyia hivyo?
Mimi nakwambia hivi, niko na wewe bega kwa bega. Na nitamfuatilia Fitina nyuma kwa nyuma. Nikimkuta na wewe bwana wake, popote pale nitakapomuona, nitakuja kukuta na wewe uje ushuhudie. Lakini ni kwa ombi hili, uwe mtu mzima, uwe na kifua. Waswahili wanasema fiji lako ligandishe. Nitakapokupeleka kwa muona Fitina na mambo yake machafu, usinitaje sehemu yoyote ile, ibaki kuwa siri yako.
Shem, mimi nina kifua, tena kifua changu ni kikubwa sana. Nabeba migazi, nabeba na vitu vizito sana. Hakika ninakuahidi sitoweza kukutaja. Yaani unajua kujikaza sawa, naweza nikajikaza, lakini kupenda moyo Fitina mimi, yani jamani, nikimeza tonge kama na meza yanakaa tumboni mama.
Jikaze.
Yaani mimi nifanye nini jamani kwa Fitina?
Ndio hivyo, tusaidiane, ila usije ukanitaja.
Nilijitoa, Nilikuthamini. Kijiji kizima hiki kinajua wewe ni mchumba wangu. Hivyo ni kunifanyia hivi Fitina? Kisa tu kwa sababu mimi ni maskini au? Fitina, ule upendo, thamani na kujitoa kwangu kote leo sio bora. Leo hakuna chochote. Fitina, huu ni ulimwengu tu na kudanganya. Unanikataa mimi kwa sababu ya umaskini wangu eti. Kisa rafiki yangu ana vigaligali vyake. Unanisaliti na rafiki yangu ambaye ni kama ndugu yangu. Hivi kweli Fitina, yako wapi yale maneno matamu uliyokuwa ukiniambia? Ziko wapi ahadi zako ulizokuwa ukiniahidi? Fitina, ina maana ulikuwa unaniandalia bomu la kunilipua. Kosa huruma. Asante sana Fitina. Asante sana kwa maumivu yote hayo ulionipatia. Kisa kwa sababu ya umaskini wangu ndio maana naomba kunifanyia hivi. Nashukuru sana Fitina.
Samahani kwa kupotezea muda. Unajua, wewe ni maskini, mimi ni maskini. Maisha hayawezi kwenda. Kwa hiyo utanisamehe. Nimepata tayari nilichokuwa nakihitaji maishani. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwa usumbufu. Nisamehe kwa kupotezea muda. Kweli.
Unajua nimekuja hapa samahani kwanza kwa kukupotezea muda, lakini nimekuita hapa kwa madhumuni makubwa sana. Unajua mpaka sasa hivi yani sijielewi, hata wewe pia sikuelewi, kulingana na ile tukio nililoshuhudia na yale ulionieleza. Ila hata kama ni kweli, kwa upande wangu mimi nimekusamehe kabisa.
Kwanza kabisa sijakuomba unisamehe, sijaja kukuomba msamaha. Kingine, msimamo wangu bado ni ule ule. Kwa hiyo hakuna sumbua bwana. Unanipotezea muda ujue. Nyumbani na kazi nyingi za kufanya.
Fitina, hivi umesahau kama wewe ni mchumba wangu?
Nyumbani kwenu kuna barua yangu na kuna mahari zangu.
Kwani barua nini? Kama ni posa, utarudishiwa posa yako.
Tina.
Posa shilingi ngapi bwana?
Fitina. Tina. Tina. Mimi na bahati mbaya gani?
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu. Marhaba, hamjambo? Karibu tuko.
Asante.
Ndio. Ndio, habari za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Ndio. Ndio.
Samahani, nilikuwa namuulizia Masinga, sijui nimemkuta.
Ndio. Masinga.
Ndiyo.
Masinga ameondoka leo mwanangu.
Ameondoka?
Alipigiwa simu ya dharura, mtoto wake anaumwa sana huko.
Kwani Masinga ana familia?
Masinga? Masinga ana familia. Ana watoto watano sasa. Mbona kuna mwanangu? Kuna nini?
Hamna shida. Hamna shida.
Hivi hata Zumbe rafiki yake hajakwambia?
Zumbe leo sijamuona.
Basi ameondoka mama, ameondoka.
Haya mjomba.
Unaenda mama?
Niko naondoka.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya, karibu sana mwanangu. Haya, karibu.
Asante.
Haya, asante.
Nitakugharamia kila kitu unachokijua wewe. Sawa? Nitakupa simu. Ushatumia smartphone? Unajua smartphone? Nakupa simu kubwa. Sawa? Nakupa sasa hivi simu kubwa ambayo utakuwa ukinipigia simu pia.
Asante. Ya kwangu.
Hiyo ni smart. Hiyo ya kwako yote yote kabisa.
Asante.
Hiyo ya kwako. Hapo unanipigia unaniona live, yaani ukilala tu hivi unanipigia simu, halo baby, nakwambia halo, unaniona kabisa kwa hiyo simu. Humu isheka paka na line, sawa? Ile siku mbili sasa itumie kificho ficho jamaa si akaiona. Maana atakuuliza maswali sio na. Mimi namaliza mchakato wangu hizi siku mbili, tuende zetu mjini. Sawa?
Sawa.
Na nakupa na hela kidogo hapa ya matumizi. Ujitahidi ufanye fanye matumizi madogo madogo hapa. Chukua hizi hela.
Asante.
Haya. Humo nimeshaweka line, sawa? Kila kitu kipo.
Dafi tena. Una matatizo gani mbona umekaa kwenye mvua? Mbona kama una mawazo sana? Au shemeji kakuacha? Au amekupa mimba? Maana yake unakaa kwenye mvua hii na hiyo baridi unatetemeka, umekaa hapo hapo. Una matatizo gani dadangu? Twende ndani. Makubwa haya ka.
Sisi. Ndio. Nisamehe mpenzi wangu. Najua nimekukosea sana. Niko chini ya miguu yako, naomba nisamehe mpenzi wangu. Naomba turudi kama zamani.
Fitina. Fitina. Kama unataka turudi kama zamani, kwanza mimi nimeshakusamehe tangu zamani, kwa sababu nilijua hujui kile ukitendacho. Lakini kama unataka kurudi, kama unataka turudi kama zamani,
Haitakuwa rahisi hivyo. Na kuomba uende kwa wazazi wako, uwaeleze ukweli wa kila kitu ulichokifanya. Halafu baada ya hapo uje kwa ndugu zangu nao uwaeleze ukweli wote. Ukifanya hivyo, mimi nitakuwa radhi na nitakuwa tayari kurudiana na wewe.
Lakini kama huwezi, sintokuwa tayari kufunga ndoa na wewe. Naomba uende kufunga ndoa na Masinga, mwanamume tajiri.
Nisamehe. Kweli sitarudia tena.
Mimi ni maskini, sina chochote, mjinga tu wa kijijini hapa. Nenda kwa huyo Masinga tajiri, mtoto wa mjini. Achana na mimi maskini.
Naomba nisamehe.
Naomba uondoke. Sitaki niletee msiba hapa. Tafadhali naomba uondoke. Bwana, hebu naomba uniondolee hapa. Tena ondolee uchifu kabisa. Huo ni uchuro. Sete vilio hapa. Toka bwana, sitaki nijaze watu hapa. Nenda kwa huyo Masinga wako tajiri.